Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Tanasha Donna Oketch bwana, asubuhi kwanza tuweza kuwaletea taarifa kwamba Tanasha ameenda wapi?
Yeah. Hatukujua.
Kwamba Tanasha yuko safarini, lakini baada ya muda mfupi akaandika location pale kwamba yupo Lagos, Nigeria.
Yuko safarini. Yupo na ameshafika nchini Nigeria.
Anafuata nini huko? Muziki.
Ndugu yangu sijui kwamba wanasema vita inaendelea sasa, lakini sijui ni kipi anachokifanya kule, amefuata nini?
Ndio maana akaandika mapambano yanaendelea.
Lakini yupo Nigeria, sijajua kafata kaenda kwenye mziki au issue ya kibiashara au ni nini, sijui, la yuko Nigeria.
Romy Jons ni moja kati ya mtu ambaye anamkubali sana Tanasha na anamfuatilia. Na inavyoonekana ni kwamba yeye bwana Romy Jons ushemeji uko pale pale.
Sawa sawa, ushemeji wa ofisi siku zote.
Hata Diamond akioa mwanamke mwingine Romy Jons manake comment zake hatutaacha kuziona.
Kwa wote, yani kwa Wema, kasoro tu kwa Hamisa. Kasoro tu kwa Hamisa, lakini kwa Wema utaziona comment ya Romy Jons.
Kweli bwana Hamisa. Hivi Hamisa sasa kwa nini wote?
Hakuwa official. Yani alikuwa ni mtu enda hata pia Diamond hakutaka hata ndugu zake wajue. Umeona, lakini mwisho wa siku anakuja kujua hata Diamond kapeleka mahakamani na Hamisa ana mtoto wake. Unaona, kwa hiyo unaona kabisa, unaona hata ndugu wale washikaji wa karibu wengine Diamond na nili Hamisa kumpost post labda Lukamba ndo aga anakuja mara nyingi kuja comment kwenye page ya nani ya Hamisa Mobetto, lakini wengine hawaonekani.
Kwa hiyo maana yake official.
Hakuwa official yani mimi naona. Kwa sababu Wema alikuwa ni official, ndio hadi posta kabisa anaenda kuchumbia na kamisha na pete ya uchumba. Tanasha alikuwa official, Zari the Boss Lady alikuwa official.
Kwa hiyo Romy Jons yeye yuko kwa wale maofficial.
Hao wale ambao ni walikuwa wenyewe kabisa, yani kwamba hao ni OG, wa mashemeji.
Sasa Tanasha ameweza kuposti hapo picha kwenye akaunti yake Instagram katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, na akaja hapa akatoa tu kwamba bwana kuna huyu ambaye anahusika na mambo ya nywele, aliyemtengeneza nywele sasa hivi kuna discount ya asilimia 15, so changamkia fursa na nini na vitu kama vile, au sio?
Aliyemtengeneza hivyo. Sawa sawa.
Romy Jons bwana ndo mtu wa kwanza amekuja na kusema kwamba exactly like Madonna,
Safi sana.
afa akamwekea ka emoji kama love.
Yeah, ushemeji ya ufi.
Anampenda bwana, anampenda sana, anampenda sana.
Okay.
Kwa sasa kwamba si leo unisalimie Tanasha wetu, kwamba si leo unisalimie Tanasha wetu. Alafu Tanasha akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba umesalimika tayari, alafu akaweka emoji ya love.
Umeshasalimika. Kwa kusalimika si ni kama vile kupona.
Yaani huyu hapa kwamba amesema si leo unisalimie Tanasha wetu, unisalimie. Alafu Tanasha akamwambia umeshasalimika, yani kwamba nimeshakusalimu. Ndo akaja akasema kwamba nimeshakusalimu, kwamba umeshasalimika.
Okay. Umesalimika. Okay.
Si umetaka nikusalimu, umeshasalimika tayari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo we Kiswahili kidogo tu.
Okay. Na kusalimika ni kupona kutoka kwenye tatizo fulani. Nimeshakusalimu. Hapo ilikuwa
Sasa huyu hapa ameomba, yani hapa Tanasha azingatia kwanza sentensi ya mwanzo.
leo naomba nisalimu.
Umeshasalimika au umesalimika.
Nimeshakusalimu. Hapo hamna. Na wewe umekosea.
Huyu hapa akasema kwamba wow, asante, nimemsalimia leo na lala na viatu.
Kwamba umesalimika.
Kwa
Umesalimiwa na Tanasha Donna Oketch.
vile nimemsalimia naye amenijibu, basi leo nalala na viatu.
Na viatu. Sawa sawa. Kwa hiyo Tanasha kule kama atakuwa ameenda kwa sababu kipindi kile amekaa kule Nigeria muda mrefu sana, akawa amerudi akasema kwamba albamu yake ni kama asilimia 80 hivi imekamilika. Tena akarudi kule, huenda kule anatafuta soko la Nigeria. Unajua nilikuwa namsikiza Ludiva aliyetoa ngoma na Davido hivi karibuni. Alikuwa anasema kwamba Nigeria kule bana, kwa sisi huko Tanzania kiukweli muziki wetu haipigwi kivile. Umeona? Na akasema kwamba yeye amehakikisha kule ngoma yake ile ambayo ametoa na Davido inapigwa kwenye vituo tofauti tofauti vya redio na TV. Sasa hivi ndo akasema kwamba sasa najihakikishia muziki wangu Nigeria unaanza kupigwa, ndo akawa ameamua kurudi nyumbani. Huenda pia nani Tanasha, kwa sababu Nigeria tunaweza kusema ni nchi ambayo kidogo muziki umeendelea kwa Afrika Afrika. Kwa hiyo huenda anatafuta masoko ya kule nje, tofauti na hapa East Africa nini watu tu.
Lakini vile vile kule ameenda kujifunza vitu tofauti tofauti, kwa sababu alivyokuja hivi, alivyorudi pale mara ya kwanza baada ya kwenda, Alisema kwamba kule Lagos amejifunza vitu vingi.
Okay.
Kwanza ni kutoamini kwamba mziki wako kujua umekuwa ni YouTube.
Yeah.
Ndio
Hicho hicho Lulu Diva akasema yeye mwenyewe hivyo hivyo.
maana alipokuja hakuonekana kupromote sana YouTube. Alionekana kupromote ma Boomplay, ma Audiomack.
Okay.
Kwa sababu anasema kule ndo watu kule wamejiwekeza sana. Yaani kwenye YouTube ni extra, lakini kule wanapiga sana kwenye ma Boomplay, ma Spotify, ma Boom, ma Audiomack.
Wakina nani, Burna Boy. Burna Boy anakuwa ni Mwafrika wa kwanza ambaye ana streams wengi Spotify. Umeona ana albamu zake zimefikisha streams milioni 100, si albamu tatu zote. Kwa hiyo anakuwa Mwafrika wa kwanza bwana. Kwa hiyo wale wanawekeza nguvu nyingi kwenye zile mitandao zingine, digital platform zingine.
Alafu nasikia kule ndo kuna kipunga kule.
Kuna pesa nyingi sana kwa sababu kama juzi juzi Diamond ile ngoma yake ya Jeje imefikisha milioni 4. Unaona, unaambiwa milioni 4 ile imeweza kuingiza milioni 40. Kwa milioni 4 ukiangalia YouTube ile ngoma ina milioni 40 views, lakini kule Spotify streams imefikisha milioni 4. Kwa unaona kule ni milioni 40.
Milioni 4 imeingiza milioni 40.
Alafu unajikuta kwa YouTube
Wakati kwenye YouTube milioni 40 hiyo haijaingiza milioni 40.
Inawezekana labda kafikisha. Unakumbuka kipindi kile ile wa ilikuwa ni 39 akapiga milioni 80.
Hapana, haijafikisha.
Kwa hiyo wenda wake inaweza kama ameshafikisha. Ile wa aliweza kupost kipindi kile kwamba walipofikisha milioni ilikuwa ni 39 akapiga milioni 80.
Kwa hiyo hata hii inawezekana ikawa imevuka, lakini ile walisema factor kubwa ilikuwa ni kusikilizwa nje ya nchi.
Nje ya nchi. Kwa hiyo kama una wasikilizaji wengi ambao wako nje ya nchi, unaweza kufikisha pesa nyingi sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo tuseme tuondoe 9 sasa. Ibaki milioni kwamba kwenye ile milioni 40 apige milioni 80.
Milioni 80. Kwa maana yake inatosha sana.
Inatosha.
Kwa hiyo ukilinganisha na platform zingine tofauti na YouTube.
Lakini ni hela ndogo ukilinganisha
Kwa hiyo kama hiyo 40 ingekuwa ni kwenye Spotify au Apple Music, kwa hiyo unasikia ndio maana wasanii wa Marekani wanasikia wanapiga mapesa tu, kumbe huku yani unako sio YouTube sana.
tulikuwa tunaongelea mengine.
Na umeona msanii leo moja, sina jina lake nimemsahau, lakini Marekani kanunua meno yale kwa bilioni 6. Yaani yale meno yale ambayo Diamond kama yale ambayo yeye alikuwa anaonyesha onyesha, ambayo niliona yale ya Diamond ilikuwa yana gharama ya milioni 10.5. Yale ambayo alikuwa anaonyesha yale ya juzi juzi yale pale kwa South Africa milioni 10.5.
Gharama ya milioni 10.
Sasa kanunua bilioni 6.
Lakini yule
Hapo unasema kweli wasanii wa Marekani kidogo wako tofauti na huku kwetu Afrika. Wako vizuri sana sababu wenyewe wana nguvu nyingi sana, ni si hela za kuzoa tu kule.
kule hao mahela mengi eti.
Unaona? Kwa Diamond alivyo na juhudi hivi angekuwa kule Marekani. Hao wasanii hao kina Harmonize walivyojituma hivyo angekuwa Marekani, wangekuwa ni watu wengine kabisa. Yani tungekuwa tunaongelea ni Harmonize angekuwa hata ni Mtanzania ambaye anaishi Marekani, anapiga kazi kule na maisha angekuwa na hela sana washikaji hawa sasa hivi. Wasema tu ndio hivyo kwa sababu wapo kwenye nchi ambayo kidogo ndio tunakuwa kuwa. Tutafikia tuko, lakini wajipe moyo.
Yeah, tujipe moyo.
Hata asipotajirika Diamond kupitia muziki, hata wakina Tiffah watakuja, atakuwa mshatengenezea msingi iliyo mizuri, wakina nani.
Kweli.
Kwa hiyo tuwape muda.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.